Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumeona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwamba hivi wimbo Rayvanny aliyomwimbia Paula ni upi?
Mm.
No.
Alim,
Rayvanny aliyomwimbia Fahyma, kwa sababu sasa hivi ametoa na Paula.
yep. Ametoa na Paula.
Sasa watu wanataka kusikia maneno ya Rayvanny kwa Fahyma yalikuwaje?
Kwa Fahyma yalikuwaje na akaachwa, na maneno ya Paula yatakuwaje? Wanataka kulinganisha uzito wa maneno aliyoimbiwa Fahyma, japo yalikuwa ni maneno bora, ya maneno ambayo yalikuwa ni mazuri, ambayo kiasi kwamba ukimwambia mpenzi wako anajisikia amani. Wanataka kulinganisha Paula na Fahyma, nani aliambiwa maneno mazuri zaidi? Mm.
Sasa tuko hapa bwana, tusikilize. By the way, Paula na nili nani Fahyma, kuna nyimbo kama mbili hivi ambazo yumo kama video vixen.
Yep. Yep.
Lakini huu hapa hivi tumeamua si tupige huu wa siri ambao alimshirikisha Nikki wa Pili, na wenyewe pia Fahyma yumo kama video vixen.
Okay. Mm. Kwa maana yake alikuwa anaimbiwa, sisi tunaamini alikuwa anaimbiwa yeye.
Alikuwa anaimbiwa yeye.
Kabisa.
Sasa ngoma inaanza hivi. Sikia hapo Ayoliza.
Kazini kwenye mapishi kama kawaida yake.
Nimeanza safari ya penzi na wewe, sikatishe.
Oh, Rayvanny anajua kuteka watoto huyu.
Rayvanny, nimeanza safari ya penzi na wewe shaisahau wimbo wa maskini.
Nimeanza safari ya mapenzi na wewe usikatishe.
Usikatishe he. Mungu Mungu, wewe namna gani hapa?
Anasemaje huyu?
Mungu mwema Baba, bali atufikishe.
Sasa ilikuwaje tena mwanangu?
Mpaka na maombi yakawepo, lakini mwisho wa siku akaachana. Mungu mwema Baba, mbali atufikishe he.
Mwanangu ni mbali pia alipofika kupata hadi la mtoto.
Mpaka kufikia kupata mtoto, lakini mbali sisi, mbali ya Mwenyezi Mungu aga ni mbali zaidi mpaka uzeeni, lakini hawa bado wana miaka 20 na kitu wanaachana, mbali hawajaifikia ile ambayo ilikuwa inatajwa.
Hadi kufa. Rayvanny.
Mi binadamu nakosea, kiteleza usihuzunike.
Kusameheana kama kote.
Kwa maanake ni binadamu, na binadamu kukosea ni kama kawaida. Kwa au akikosea akiteleza, basi usihuzunike ukajisikia vibaya kwamba Rayvanny kanifanyia hiki na hiki, msamee, maisha mengine yaendelee. Alikuwa anamwambia Fahyma kipindi hicho bado, Fahyma ana nafasi kubwa ndani ya moyo wake, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, tupo na Paula.
Milele mwanadada, nikifa unizike.
Milele mwanadada.
Ni kifo unizike, lakini hawajafikia huko.
Yaani Paula akisikiliza huu wimbo anaona
Hapa nadanganywa. Hapa
kumbe huyu aliambiwa yote.
Lakini mimi naimbiwa tu hivi, wajinyonga, pigwa na shoti ya umeme. Maana yake anaombea mauaji tu, yani haongei kitu cha maana, anaombea watu wafe tu, wanaotuchukia, wenye chuki waweseke, hao waumie. Lakini hapa aliumbiwa paka nikifo unizike, milele Mungu. Hatari sana hapo, ngoma hii ilikuwa ni hatari sana.
Kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu natamka ni wewe.
Oh.
Kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu natamka ni wewe, yani naye kupenda.
Natamka. Ndio nakupenda.
Kwa hiyo manake huyu aliachwa na kuimba maneno mazuri kama haya, Fahyma, kutoka ndani ya moyo wangu. Unajua kuna wasanii kama kina Rayvanny, hawa wasanii ni huwa wanatunga kitu kutoka moyoni. Akiwa anamwangalia mpenzi wake asema, yani huyu hapa naandika kitu fulani, wewe mimi nakupenda sana, anabidi aelezee.
Ndio maana hata Liroma lilisema kuweni makini sana na hao bana pua hao.
Bwana pua, Haona sisi tuna mapenzi ya kweli watu wa hip hop, lakini sema tu ni kwamba mnatuchukulia kwamba hatuko romantic, yani mnajichukulia kwamba sisi ni watu wagumu, hatujui, lakini sisi ni kama vile wanajua mapenzi, wanajua kubembeleza, kumbe hata hawajui chochote.
Mnafuata bana pua.
Wanajua tu kuimba, lakini kwenye kuyatenda hawawezi.
Taswira pekee kwenye ndoto zangu mama,
Taswira pekee
Kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu natamka ni wewe, taswira pekee kwenye ndoto zangu.
kwenye ndoto zangu
Kila siku akilala akianza ndoto ikimwijia, anamuota Fahyma, anamuota Fahyma, huyu hapa anakuja kabisa, ananikumbatia, ananichumu.
ni yeye anamuona.
Kwa hiyo lakini ndio hivyo, mambo ni mengi sana, aliachwa lakini.
mfariji peke nikimwaga chozi langu mama, ni wewe.
Mfariji pekee. Mfariji pekee Akiwa na majonzi, akiwa na nini, akiwa na mastress, amedaiwa kodi ya nyumba, amefanya nini, yeye Fahyma anafanya anamwambia acha, usiwaze, kesho kuna kesho pia tutapata. Kwa hiyo kama tumekosa tumedhalilika, lakini tuamini kesho ipo, tutapata kikubwa zaidi. Hatari sana.
Imenishinda siri kifuani mwangu,
Imenishinda siri kifuani mwangu, inabidi nitoe.
Acha nitoe. Acha tu nitoe. Hata kama atanichukua kwamba huyu hapa ni Zuzu anapenda mpaka anajitangaza kwa watu fresh. Hii siri mimi imenishinda kukaa nayo. Acha tu niongee, nitamke nje.
Oh, Rayvanny.
nikupeleke nyumbani kwetu sherie,
Nalipelekwa.
Alienda kumtambulisha. Nikupeleke nyumbani kwetu sherie. Alienda. Paula bado hajatambulishwa, lakini mwenzako alitambulishwa mpaka kwa mama. Ukawaone na ndugu zangu sherie.
Ah.
kajue na ndugu zangu mama,
Kina dogo zake Rayvanny, wakubwa zake Rayvanny, shangazi, bibi.
Kina nani wote, ndugu, majamaa, marafiki wote alienda kuwaona. Kwa hiyo siri ilimshinda.
Ah. Rayvanny.
unipeleke nyumbani kwenu bibi
Lazima atakuwa alishifika eti.
Alienda. Unipeleke nyumbani kwenu bibi wewe, Tanga kule ndani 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 kabisa kule ndani kabisa kule Muheza.
Nataka nimuone bibi.
Nataka niende nikapone nyumbani kwenu pia na mimi wanifahamu. Kwa alikuwa anampenda sana.
Ah.
wewe, kale shemeji zangu mama,
Ah.
Mpaka mashemeji manani akaone. Kwa watu wanauliza, wanasema watu maoni kwamba hii ngoma aloimbiwa Paula haifikii kwenye nyimbo ambazo ashawahi kuimbiwa Fahyma. Nyimbo ambazo ashawahi kuimbiwa Fahyma na Rayvanny ni kali kuliko ambazo anaimbiwa yeye, na akaambiwa kwamba nawe kaa tayari kwa kujiandaa kwa kuachwa.
Ah.
siri ya nini?
Haina tena siri hiyo.
Haina nini maana yake, siri ya nini?
Nini faida yake?
Ko siri yo siri.
Ah.
Malolo, oh mama Lolo.
Ah.
Oh, Mama Roro. Mama Roro. Kwa alikuwa anamwimbia by the way, tunaweza kusema kwamba ni wimbo mmoja makini sana. Yale maneno akiyasikiliza mwanamke ana feel happy, anasema kwamba yes, hapa nilikuwa na mwanaume ambaye alikuwa ananipa maneno ambayo yananifariji.
Kwa inawezekana kweli watu wakawa wako sawa kwamba ile ngoma ni kali sana.
Hii hata kwa mfano wewe ukiambiwa kwamba ile ngoma ya Paula na hii iko wapi ambayo unaweza ukachagua ngoma moja kusikiliza kwa siku. Kuna 5,000 hapo ya chap chap. Utachagua ipi, ya Paula au moja?
Chagua zote.
Maana ukichagua zote umekosa pesa. Ya Paula au kwa sababu ya Paula hatujaizoea ndio imetoka na masaa kadhaa. Huenda tukishaizoea itakuwa ni kali. By the way ni ngoma kali, mimi naweza kusema Paula iko vizuri sana.
Yeah.
Sema tu ni kwamba watu ngoma unajua unapoanza kuisikiliza mwanzoni unasikiliza kwa pressure, lakini ukitulia utajua uzuri wa ile ngoma.
Kweli.